Wadogo wanapata changamoto kwamba uundaji wa vifaa vinakuwa haviko kwenye mandhari nzuri, lakini katika chuo chetu ni kwamba tunahakikisha mwanafunzi atakapobuni kifaa chake atakuwa na uwezo wa kuprinti kesi ya nje, inamaanisha atakuwa na uwezo wa kutengeneza jumba la nje na kuhakikisha kifaa chake kinakaa katika mazingira salama.
Hatua muhimu na ya kipekee iliyopigwa na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kuzalisha wanafunzi wenye kipawa kikubwa cha kuvumbua mifumo mbalimbali ya sayansi na teknolojia. Hapa mkurugenzi wa mafunzo ya awali anaeleza programu mbalimbali zinazopatikana chuoni hapa.
Dr. Muya Mgaza Somo ni mkurugenzi wa mafunzo ya awali kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mengi yameongea mwenzangu, mimi naomba ngoja nielezee kwenye ishu ya program zetu. Mbeya, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya tuna program katika level tatu. Tuna level ya diploma, tuna level ya bachelor na tuna level ya postgraduate. Postgraduate nikimaanisha tuna level ya masters na PhD. Kingine ambacho naweza nikasema mazingira ya Mbeya ni mazuri. Tuna jengo kubwa ambalo tumejenga la kuchukua wanafunzi takribani 1200. Kwa hiyo accommodation kwa wanafunzi wetu pale Mbeya sio tatizo, accommodation ipo. Na upande wa ada, ada ni za kawaida, sio za juu sana. Zinaanzia kuanzia, kwa mfano wanafunzi wa diploma wao ni kuanzia 900,000 na wanafunzi wa bachelor kuanzia 1,100,000. Kingine ambacho naweza nikasema kwamba tuna campus tatu. Campus ya kwanza tunaita main campus ambayo iko Mbeya, ni kilomita 10 kutoka Mbeya mjini, na campus nyingine tunaita ni MRCC yenyewe iko Rukwa. Ya tatu ni hiyo ambayo iko Mtwara ambayo haijaanza sasa hivi, tuko kwenye ukarabati wa miundombinu. Kwa upande mwingine ni kwamba tuna library kubwa ambayo inatoa mwanafunzi anaweza akapata information zote za zile program zetu ambazo huwa tunazitoa. Tuna dispensary pale, mwanafunzi akiugua anaweza akapata matibabu kwa gharama nafuu.
Haya ni mojawapo ya matunda yaliyozaliwa na ubunifu wa wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya.
Ambayo inaonesha ubunifu unaopatikana katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Hapa unavyoviona, haya ni matunda ya wanafunzi baada ya kuvumbua mifumo mbalimbali. Unachokiona hapa, hichi ni kifaa kwa jina kinaitwa 3D printer. Hichi ni kifaa ambacho kitasaidia kuprinti material mbalimbali. Ukiangalia hapa, inaweza ikatumika kuprinti urembo, inaweza ikatumika kuprinti packaging mbalimbali. Katika chuo chetu ni kwamba tunawafundisha wanafunzi kutengeneza vifaa mbalimbali vya teknolojia, lakini pia tunawafundisha kufanya packaging. Kwa vifaa kama hivi vinaweza kuwasaidia kufanya hizo packaging kwa urahisi na kukifanya kifaa hicho kwenda sokoni kwa urahisi zaidi. Ukiangalia hapa, mashine hii inafanya kazi, kuna kitu ina print. Ni kwamba mwanafunzi kama mwanafunzi yeye ataandaa mchoro wake, ataandaa design yake, atakuja hapa ataprintiwa. Ukiangalia hapa, hii ni product ambayo imetoka ndani ya kifaa hiki. Umbo lote la nje limeprintiwa hapa, ambao changamoto kubwa tunayoipata hasa hawa wabunifu wadogo wadogo wanapata changamoto kwamba uundaji wa vifaa vinakuwa haviko kwenye mandhari nzuri, lakini katika chuo chetu ni kwamba tunahakikisha mwanafunzi atakapobuni kifaa chake atakuwa na uwezo wa kuprinti kesi ya nje, inamaanisha atakuwa na uwezo wa kutengeneza jumba la nje na kuhakikisha kifaa chake kinakaa katika mazingira salama. Lakini pia hichi nilichokishika tunaweza tukajiuliza ni nini? Huu ni ubunifu wa mwanafunzi ambaye yeye amevumbua mita.
Si tu katika sekta ya sayansi na teknolojia, hata katika sekta ya ujasiriamali, Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kimewekeza ili kuwasaidia wanafunzi kujifunza mambo mbalimbali ya ujasiriamali yatakayowasaidia katika namna ya kujiajiri ama kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Benadeta Mboya, natokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia ya Mbeya, nachukua bachelor ya Agribusiness Management and Technology.
Hapa nimekuja katika kitengo cha ujasiriamali ambacho kiko chini ya kitengo cha ubunifu chuoni kwetu, ambacho kinamsaidia mwanafunzi kujifunza vitu mbalimbali vya kijasiriamali ambavyo vinaweza kumsaidia yeye mwenyewe kujiajiri baada ya kutoka pale chuoni. Yaani tunajifunza kutengeneza sabuni mbalimbali, tunajifunza kutengeneza mafuta ya kujipaka, kuongeza thamani katika bidhaa mbalimbali kama mchele na karanga pia na unga wa ngano. Hichi kinampa fursa mwanafunzi ambaye hata kama hayupo katika biashara au anachukua kozi nyingine, anaweza kupata fursa ya kuja kujua namna gani ya kutengeneza hizi bidhaa zote kwa wakati mmoja, na huku anasoma. Yaani anasoma na huku anachukua ujuzi mwingine ambao unaweza kumsaidia yeye baada ya masomo kupata namna gani ya kujiajiri hata kama asipopata ajira.
Kutoka katika Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya wakieleza mambo yanayopatikana katika chuo hichi.
Naitwa Lusano Amulike Luvanda, natokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na pia niko chini ya Center ya Technology na Innovation na Technology Transfer au ubunifu na uhalishaji wa teknolojia. Nina project yangu hii hapa inaitwa EcoFlame. Kazi ya hii mashine ni kutengeneza gesi ama nishati gesi kutoka kwenye maji. Yaani inachukua yale maji na kuyabadilisha kuwa nishati gesi ambayo ni safi na salama, gesi aina ya hydrogen. Na gesi hiyo hapo unaweza kuitumia kwa ajili ya kupikia na pia kuendesha mashine kama ambazo zinatumia petroli au diesel kama mbadala wa nishati safi zaidi kutoka hapo. Ni nishati safi na pia ni nishati ambayo ni bei rahisi zaidi ukikompea na matumizi ya petroli, diesel ama mafuta.
Mpaka sasa hivi naweza nikasema tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wamekuja waliokuwa Zanzibar. Kwa sababu wengi wamekuja. Siwezi nikawa na statistics kamili, lakini tulipokea sana toka tulipokuja siku ya kwanza tumepokea wanafunzi wengi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kutokana na idadi ya watu waliohudhuria kwenye maonesho hapa, ina maana mwitikio sisi wanafunzi kuja katika banda letu of course uko vizuri sana.
Nikiripoti mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.